Na tukirejelea hapa Nairobi, wafanyabiashara katika soko la Toi eneo la Kibera hapa Nairobi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mali yao kuteketezwa na moto asubuhi ya leo. Inasemekana moto huo ulizuka majira ya saa 9 usiku, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim, polisi wameanza uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto huo.
Hii ndio taswira iliyoshuhudiwa asubuhi ya leo katika soko la Toi. Wafanyabiashara hapa wakikadiria hasara baada ya mali yao kuharibiwa na moto. Moto huu unaaminika kuanza mwendo wa saa 9 usiku.
Usiku wa kuamkia leo tulishangaa soko imechomeka, na mimi chenye naweza kuuliza mwenye anatufanyia hivi kila wakati, juu hii ndio mara ya tatu hii soko kuchomeka.
Hapa hivi niko na huzuni kwa maana nimeweza kupigiwa simu asubuhi ya kwamba Toi imechomeka. Nimepoteza zaidi ya mali ya nusu milioni, maana tulikuwa na vibanda kama tano hivi.
Consolata Nduge ambaye ni mwanabiashara sokoni humo anajaribu kuokoa mali iliyosalia.
Afadhali hata kupea mtu notice, wanakuja tukishatoa vitu zetu mkuje mchukue, kuliko kuacha tunaweka pesa yetu hapa, kila kitu yetu ni hapa, tumesomeshea watoto hapa. Sisi hakuna pahali pengine tunajuanga isipokuwa hii Toi.
Hata hivyo, haijabainika kiasi cha hasara iliyotokea hapa. Kwa miaka kumekuwa na madai ya kuwepo kwa mzozo wa ardhi ya soko hili baina ya wachuuzi na wanyakuzi wa ardhi, mzozo ambao yadaiwa huchangia hali kama hii.
History ya Toi kuchomeka ni kama kuna chanzo, kuna some culprits behind. Si ati mara ya kwanza, mara ya pili, hapana. Si hatuwezi kusema ni stima, hapana, but kuna watu walikuwa behind.
Moto iliwaka 2.5 hours. Tunapigia polisi hawakuji, tunapigia fire brigade hawakuji. So kile tunaomba hapa kama DC ama wapi tuwekee fire engine.
Kibera hata kama si Toi, Kibera ni kubwa na ni slum. Hakuna haja upeleke fire brigade town na zile ni nyumba za mawe. Hiyo ndio tunaomba.
Hili likiwa tukio la nne la moto katika soko hili katika kipindi cha miaka 4. Sasa wafanyabiashara wanaoathirika wanaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kuingilia kati na kuwasaidia. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.